Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
Magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Mechi ya Yanga dhidi ya Ruvushooting umekamilika katika dimba la Benjamin William Mkapa, huku tukishuhudia mchezo ambao Yanga wameibuka ushindi wa goli 3-1, magoli ya Yanga yakifungwa na Feisal Salum Fei Toto, huku Juma Shaban akiandikia Yanga goli la pili kwa mkwaju wa penati mara baada ya mchezaji wa Ruvushooting kushika mpira ndani ya 18. Mukoko Tonombe akapigilia msumari wa mwisho wa goli la tatu, na hivyo pointi 15 katika michezo mitano mfululizo unaifanya klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika kuwa katika kilele cha msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mara baada ya mchezo huu tumezungumza na mashabiki wa Yanga, watuambie je, wameonaje kiwango cha timu yao, lakini vipi kuhusu ubingwa msimu huu?
Brother, unamkosa Aucho unamkuta Mukoko. Yaani hii timu ndio hivyo, iko hivyo. Sasa hivi kocha hapati tabu. Anamuuliza meneja, leo tunavaa jezi gani? Leo tuko nyumbani ugenini? Ah, tupo ugenini. Leo zanza kijana anabeba kocha anamwaga bwa, wanagombania vijana. Fesa ni mjanja wa kwanza anagombana jezi. Kwa hiyo sasa hivi usitegemee kumuona mtu yeyote ambaye unamkalili, usitegemee. Ukimkosa Aucho utamkuta Mukoko Tonombe. Na niseme tu viongozi wa Yanga Afrika siwafundishi kazi ndugu zangu. Mmetupa raha mpaka sasa mmetupa raha. Unajua kuna watu wengine walikuwa wana ule Yanga wa zamani, Yanga wa kishamba. Eti Yanga imefungwa au msola Simba. Si umeona sasa hivi wametulia kimya wote. Ukimya huu naomba uendelee kutulia. Utulivu. Pia niwaombe viongozi wa Yanga Afrika siwafundishi kazi. Tunavyoona ratiba ya Yanga Afrika tunakwenda Novemba kucheza ligi kuu na Namungo. Ni mbali sana, dakika tarehe 20. Mbali, mbali. Tunaomba mechi kila siku. Yaani leo tumecheza mechi tarehe 2, tarehe 4 tucheze tena. Tarehe 6, baada ya siku 2 naomba tucheze mechi. Yanga tucheze mechi kwa sababu mashabiki hivi kwa raha kama hii ndugu yangu mnatusubirisha, mnatupoza.
Tarehe 20
Mpaka tarehe 20 viongozi. Haji Manara, ongea na uongozi na kuamini sana. Bumbuli na kuamini sana, ongea na uongozi watupe burudani baada ya siku 2. Leo tarehe 4, leo tarehe 2, tarehe 4, tarehe 6, tarehe 8, tarehe 10, tarehe 12, tarehe 16, tarehe 18. Acha tarehe 20 na Mungu tukacheze.
Lakini Sekeli, lile bao la Fei Toto lile unalizungumzia?
Ndio mimi nawaza sasa hivi safari hii unamkaba nani pale Yanga, nawaza ni sasa Fena kufunga. Ukifanya masiala Diarra kufunga. Yaani hiyo timu ya sasa hivi ndugu yangu imeshushwa.
Na sasa hivi nasikia mnataka muhamishe Diarra namba. Sogeza mbele.
Yeah, katika mawasiliano ambayo tumeongea na kocha tumfundishi kazi. Yeye tumesema bana, kutokana na uwezo wa Diarra tuomba weka pale 6, yani Mukoko hayupo, Bangala hayupo, mweke Diarra. Tuone burudani, tunataka tuone zile anapokea pasi mbaya anaweka pasi nzuri kushoto, yani unajua. Yani ndio mabwana ambayo tunataka. Mimi niwaombe tu mashabiki wa Yanga Afrika, hii timu mmeiona sasa hivi, timu ni bora sana. Hajawahi kutokea katika ukanda huu wa Afrika Mashariki ambayo inashinda mechi kwa mfululizo, ambayo mechi alafu sio goli moja basi, tumeanza goli moja wakasema oh, kamoja wazofu, wamefanya super season inu, wamefanya mechi wamerudi mapema, corona imewarudisha. Umeelewa? Si wana corona wamefungiwa wachezaji wao huko. Nabi akamwambia mimi ni profesa. Tumeshinda goli moja nyingi, tumeshinda mbili, leo tatu. Sasa kama tatu hazitoshi tena, basi naomba wewe tatu hazikutoshi, tatu hazikutoshi, haujalizika. Una mke nyumbani, kashinde tatu. Zaidi kashinde tatu.
Bwana, sasa mwisho wa siku sasa ligi ndio inasimama sasa. Raha na namna ambavyo mmeizoea sasa. Mtaani tunaishije?
Yaani kikweli kwa kipindi hiki ndugu yangu, ndio maana nimeomba viongozi wa Yanga watu angalie si mashabiki wa Yanga. Watafute kikosi chochote tu ambacho wanaona wao kinaweza kutupa furaha sisi cheze mechi kila siku. Watafutie tu uwanja wowote tutakwenda, mkoa wowote tutakwenda, wakituambia twende Arusha tutakwenda. Ila wakituacha hivi viongozi wa Yanga watakuwa tunatenda haki mashabiki.
Hatuwezi kukaa leo tarehe 2 mpaka tarehe 20 tunasubiria TFF ya Karia iseme tucheze. Wanaweza kuahirisha hata mechi mpaka tarehe 30. Viongozi tunawaomba tusaidieni, sisi mashabiki tumezoea kuinuka.
Bwana
Yanga wachezaji wote waliokuwepo leo, yaani tuseme kosi zima la Yanga hakuna mchezaji mbaya. Yanga hii babu, mimi nakwambia na nakuwekea ahadi kabisa. Kuna mtu atakuja kula goli 15 kwenye uwanja huu. Mimi nakwambia kuna mtu atakuja kula goli
kaka, 1 2 mpaka 15.
kuna mtu atakuja kula goli 15. Hilo linawezekana kabisa. Alafu na kingine, hawa ndugu zetu wa upande wa pili. Wewe ndugu yangu mwandishi wa habari, tunaonanaga kila siku hapa. Mimi nakuahidi msimu huu pale kwenye upande wa pili, kama kuna mchezaji atamaliza na goli 10, kuna 50,000 yako hapa. Kama kuna mchezaji upande wa pili atamaliza na goli 10, akascore goli 10, kuna shilingi 50,000 yako hapa.
Bwana, sisi tunahifadhi maneno. Wana Boko wanasema wana Kagere.
Kagere nani? Kila siku anaingizwa Kagere juu, unajua ile tia maji tia maji, wale watoto juzi wamekuja hapa, wameshindwa tu wenyewe kutumia nafasi. Alikuwa anakufa hapa, ujue mkubwa hapa. Alikuwa anakufa. Kwa hiyo mimi nakwambia kabisa, Simba kama kuna mchezaji atamaliza na goli 10, kuna 50,000 yako hapa.
Bwana, sasa kwa kasi ambayo Yanga wameanza nayo sasa, kweli kuna wa kumzuia?
Yaani wa kutuzuia sisi hamna. Hii serusi ya kwanza katika mechi 30 leo tumeanza serusi ya kwanza kabisa ambayo ni mechi 5 pointi 15. Na hakuna, nakwambia hapa kwa Mkapa hakuna atakayepata hata pointi moja kwenye uwanja huu. Huyo wa Kariakoo ambaye yeye yupo upande wa pili, mimi namwambia tu msimu huu anakufa nje ndani. Yaani tunachukua ubingwa, kwanza tunachukua vikombe vyote vya ndani. Hatuachi kikombe hata kimoja, hatudharau kikombe hiki kidogo, hiki kikubwa, tunachukua vyote, vyote. Hatuachi.
Anasema yeye ligi kesho anaenda kwanza.
Kesho tutakuwepo hapa. Sisi unajua tunapenda mpira. Sisi tutakuja kuisupport sisi upande wa pili. Mimi unajua timu yangu kubwa sana, naipenda Yanga, naipenda Namungo. Namungo ni timu yangu kabla sijazaliwa, Namungo ilikuwa naipenda sana. Mpaka nimezaliwa mimi.
Kesho tunampasua mnyama.
Anakuja yeye mnyama anakufa kwa sababu mpira wake ni kama EF tu ambaye ameondoka ligi daraja ya kwanza. Butua butua nyingi. Na pia nilikuwa naomba viongozi wa Yanga wakae watathmini waweze kutuongezea kiingilio hapa uwanjani. Kiingilio hiki ni kidogo sana. Yaani kuingia VIPB kwa shilingi 10,000 ni kiingilio kidogo sana kwa Yanga hii.
Nataka ufahamu sasa hivi ligi inaenda kusimama. Wana Yanga mtamisi kwa kiasi gani burudani ambayo mmeipata?
Ligi inasimama kwa sababu ya mechi za timu ya taifa. Tunahuzunika kwa sababu hii burudani tunategemea tuipate kila siku. Lakini kupisha timu ya taifa kwa sababu ni taifa letu Tanzania, tutasubiri tarehe 19 anaenda kufa Namungo pale Lindi pale. Na wengine wanaofuata wote mimi nawaambia tu waendelee tu kutoa pointi tatu tatu. Kama ndugu yangu Mazawile jana alitamba sana hapa. Lakini sio kwa Yanga hii, huwezi kutamba mbele ya Yanga hii. Hii Yanga kaka ni hatari sana. Au ndugu yangu naongopa?
Hii hatari sana.
Hii Yanga ni hatari sana.
Shukrani dada, mambo.
Basi.
Poa, habari.
Bwana, naona anasema mnachukua kila kitu hata kikiwa kijiko pale.
Mpaka kijiko tunakibeba we. Hatuachi kitu. Hatuachi kitu. Mpaka kijiko.
Nataka kusikia kutoka kwako kwa Yanga hii ni namna gani unafurahi kutoka kwenye msimu uliopita kuja kwenye msimu huu.
Sasa hivi tumesajili, tuna majembe. Yaani hata kama Aucho hayupo, Bangala hayupo, wote wanapiga mzigo tu. Kwenda mbele. Si umeona leo Aucho hayupo, ameresti, lakini leo tumepiga mzigo. Wewe umeuonaje ule mzigo leo?
Mwisho wa siku naambia nini wapinzani ambao ndo mnang'ang'aniana kwenye ubingwa?
Mabata FC, kaeni pembeni, tuachieni uwanja. Tuachieni uwanja tuchukue makombe yetu. Kaeni pembeni. Habari ndio hiyo. Kaeni pembeni.
Kingine nataka kuambia kwamba hivi, kama unaona Ruvu kaonewa au kama unaona Azam alionewa mechi iliyopita, lete timu yako.
Okay, shukrani.
Wewe una timu yako nzuri, umeona timu yako nzuri ukaonewa, lete timu yako. Na tunaenda hivi, idadi ya mechi zilizobaki ndio idadi yako ya magoli. Omba Mungu ligi zisimame, kwa sababu ligi inaposimama siku zinazidi kuongezeka na idadi inaongezeka. Oya, salamu kwako mtani Makolo, umejichanganya. Omba Mungu ligi zisimame, salamu zikufikie.
Wamekanyaga.
Watu wameakanyaga, ni mwendo wa bakola mpaka mwisho.
Kaka, mambo vipi?
Kama kawaida.
Bwana, naona una vibe kubwa sana.
Vibe lazima liwepo kwa sababu kadri ya siku zinavyozidi kwenda tunaongeza idadi ya magoli. Tulianza na moja, tukaja na mbili, tukaja na tatu. Kwa hiyo atakayefuata sasa hivi lazima atakula nne.
4. Kwa hiyo nataka kuniambia baada ya mechi tatu mnakutana na Simba. Kwa hiyo kama idadi inaongezeka, Simba anakula 5.
Anakula hata tano. Simba sasa hivi ana timu. Sema tu hawataki kuamini, lakini Simba wana timu kwa sasa hivi. Hao kombe watachukua, lakini lile kombe mwanadamu lifunika kombe mwanadamu wapite ndio watakaochukua wao. Kwa Yanga hii hata kwanza tulikuwa tunaomba tucheze nao hata kesho. Kwa sababu tukishaanza hatua za mikoani kuturudisha tena taifa inakuwa issue. Tumecheza leo na Ruvu, ikiwezekana tucheze na Simba, then twende na Mungo. Kama ikiwezekana.
Bwana, lile bao la Feitoto lile unalizungumziaje?
Lile la mkopo benki lile. Lile wanachukulia mkopo benki sio siri. Goli lile.
Wewe lile ndio kwanza litakuwa goli bora ujue. La mwezi na la msimu mzima. Hakuna mtu wa kufunga tena goli kama lile ujue. Sio kwa Makolo, sio kwa wengine wote waliofuatia. Lile goli ndio linakuja kuweka makumbusho pale. Lile goli lile.
Okay, shukrani sana.
Fresh.
Bwana kaka, mambo vipi?
Poa.
Bwana, tunaomba viingilio viongezwe, burudani tunayopata iendani na pesa tunayolipa.
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Kabisa.
Ni kweli kabisa.
Na tunamuomba kocha, tunamuomba kocha, tunamuomba kocha, tunamuomba kocha afanye mpango siku yule kipa wetu tunataka aingie namba 6.
Bwana, midfield nyuma pale.
Tufurahi na sisi akae kati. Tunaomba kabisa akae namba 6 yule, maana yake yule sio kipa, yule ni mchezaji wa ndani, namba 6 safi kabisa. Na tunaitaka
Kipa akae Kambwile.
Bwana, sasa mkiona hawa tunaonea, jiulizeni nyie tuliwafanya nini?
Wajiulize wao, wanasema sisi tunawaonea. Wao tuliwafanya nini?
Ile biliani limetua yani
Sawa. Wao wamecheza mechi tatu. Mechi tatu zote wamecheza pungufu. Sawa. Mechi tatu
Bwana, mambo vipi?
yetu bwana. Unajua sisi hatutegemei, unajua mwalimu anatengeneza mfumo ambao hata kikosekana mchezaji mmoja au wawili watatu hautaathiri timu. Umeona leo Aucho hayupo, lakini mpira umepigika. Mpira ule ule tena migoli mingi. Mimi nilijua tu leo tunashinda goli 3 au 4 kwa sababu Yanga ni timu ambayo inagawa dozi kulingana na wanavyochonga. Masobwile hajachonga sana leo, ndio maana tumemwadhibu goli 3, lakini kama angechonga leo Masobwile alikuwa anakula goli 6. Yeah.
Lakini wanasema mmeruhusu goli leo.
Tumeruhusu goli kwa sababu hauwezi kucheza. Unajua kwenye mpira kuna lazima ufungwe. Kipa gani asofungwa duniani? Kwa sisi tumeruhusu goli na sisi ndio maana tumenyuka matatu. Kwa hiyo ni yale yale tu. Kuruhusu goli haimaanishi kwamba sisi ni wabovu, hapana. Tumeruhusu goli kulingana na mchezo namna ulivyo, lakini washukuru Mungu hawa Barcelona wa Bongo wanajiita. Washukuru Mungu kwa sababu sisi tulitegemea Masobwile atachonga sana, ndio maana tulikuwa tumeandaa adhabu kubwa, lakini tunashukuru Mungu wa kuchonga hajaongea sana, na ndio maana tumeweza kutungua goli 3. Ila Yanga tuko vizuri sana. Mimi nasema wapinzani ambao wako mbele ambao wanacheza na Yanga wajiandae, kwa sababu huu mwendo utaendelea hivi. Tulianza na 1, tukaja 2, tukaja 3. Alafu kwa bahati nzuri tulivyoshinda 1 tulizipiga timu mbili moja moja. Mbili mbili tumepiga timu 2. Tatu tatu kuna mtu mbele zinamhusu zingine 3. Ila yeye hawezi kupata goli hata moja. Tunasema tumejipanga vizuri msimu huu.
Kwa tuseme hakuna wa kumzuia.
Hakuna kumzuia Yanga. Mimi nakwambia ukweli. Sasa ukitaka, unajua Yanga, ngoja kwanza sikia. Unajua Yanga wanafanya soka, yani mpira uonekane kazi rahisi sana. Lakini ukitaka kujua mpira mgumu, njoo angalie Simba na Namungo hapa.
Kesho
Kesho njoo angalie Simba na Namungo ndio utajua mpira mgumu. Lakini ukiangalia Yanga unaweza kusema mpira kitu rahisi sana, kwa sababu tuna mafundi kuanzia goalkeeper, makocha mpaka washambuliaji, viungo. Kwa sisi Yanga tumekamilika kila idara. Mimi nakwambia mwaka huu sisi mabingwa rasmi. Yeah.
Shukrani.
Hapo.
Endelea, nyinyi mnapokeaje performance?
Mimi nashukuru kama mwenyekiti wa kanda ya Temeke, mpira unachezewa Temeke. Mwalimu Mohamed Nadi alituahidi tumpe muda, na kweli kila siku inavyozidi dozi inazidi. Ilikuwa miezi mitatu aliomba, sasa hivi imefika mwezi wa 1.5. Nilisema yuko mtu atakuja kuukwa mkenge, atapigwa hata 7. Kwa hiyo dozi imeendelea, tumeanza na dozi 1, tumekuja na 2, sasa hivi tuna dozi ya 3. Tunawaomba mashabiki wa Yanga wale wenye maneno maneno ya mtafaruku hatutaki, tumwachie kocha afanye kazi yake.
Kwa namna mlivyokuwa mnacheza, watu kukosekana kwa Aucho, maneno alianza anza, lakini mmepiga pila lile lile. Unawaambia nini mashabiki wa Yanga?
Hilo swala kumtaja mchezaji mmoja Yanga na wachezaji 30 ni kosa unaofanya wengine wanaingia unyonge. Tumwachie kocha afanye kazi yake. Hata swala lililotokea leo la goli tulofungwa la kwanza ni swala la kiufundi tu, mistake ya mpira. Umeelewa vizuri? Kipa wetu Maili hajawahi kufungwa goli kama lile, lakini mistake, umemgonga beki, umeingia, ndio makosa ya kimpira. Kwa hatutaki masuala ya mwalimu aongelee mtu mwingine, tumwachie mwalimu. Alisema tumpe muda, tumeona anafanya kazi yake. Tusivae si wapenzi tukawa makocha au mwanachama ukawa kocha au kiongozi. No, tumwachie kocha afanye kazi yake. Alitupa miezi 3, imeanza dozi 1, zimekuja 2, zimekuja 3. Na uwanja huu wa Mkapa, huu uwanja wa Mkapa kuna mtu atavaa hata 7. Nakwambia mimi.
Saba hii saba namba.
7 hii 1 2 3 7. Yaani mwaka huu tumenuia.
Kwa lolote pesa tunazo, sababu tunazo chini ya SportPesa, GSM, mzee wetu SSB, balaa tunafanyia ugeni mwaka huu upo.
Ndio. Kaka, mambo vipi? Namna ambavyo sasa mnacheza leo, Aucho hayupo, lakini pila ni lile lile. Nyinyi kama mashabiki mnazungumziaje?
Kwanza tunasikitika kuona muda unakuwa mdogo kwa sababu tulikuwa tukilalamika juu ya nini kumaliza mpira mapema, kwa sababu unapomaliza mpira mapema unatusababishia sisi kwenda kukaa baa, yani tunafundishwa kwenda kulewa, tunafundishwa kwenda kufanya matendo maovu, wakati wengine tulishaamua kuokoka. Sasa hapa tukimaliza mpira mapema maana yake tunaenda kulewa sisi, lazima tukakae baa. Sasa tunakaaje baa?
Kwa hiyo dakika 90 hazitoshi.
Watu ongezee. Tulikuwa tunategemea leo, mimi nilichokuwa nakifikiria ni kwamba Yanga baada ya mechi ile tulipocheza, tulivyomaliza pale, wangetuletea ile mechi ya Namungo tena ambayo inatakiwa kuchezwa tarehe 20. Tukacheza hapo. Baada ya kucheza hiyo mechi ya tarehe 20 na Namungo kule Lindi, tungekuja tukaicheza hapa hapa leo baada ya mechi na Ruvushooting, alafu tupate, nafikiri baada ya hapo ndo tungekuwa tumepata level city. Lakini mpaka sasa hivi tunaondoka gari liko empty bwana, halina abiria.
Lakini wanasema kwamba mashabiki wa Yanga mnataka burudani kila siku. Hii kusimama kwa ligi, furaha yenu inaelekea wapi sasa?
Kusimama kwa ligi, sisi furaha yetu of course tunasononeka kama hivyo. Kitendo cha kuambiwa kwamba timu hazichezi tena na zinatakiwa kwenda huko kwenye mambo mengine, hivyo ni vitu ambavyo vilikuwa pia na vinatutatiza sisi na tunasononeka kwa kiwango kikubwa sana. Yeah. Kwa hiyo sisi tunataka burudani, na kitendo cha timu ya taifa kuitwa wachezaji waende kwenye timu ya taifa ni sehemu ya kutusononesha na kutufanya tukanyongea, ni makosa kisheria. Yeah.
Okay, leo bana tumeshuhudia moja ya bao bora kabisa kutoka kwa Fei Toto. Kwako wewe unamzungumziaje Fei Toto mara kufunga?
Faisal Salum, lile goli sio goli bora kwake peke yake. Ni goli ambalo tangu ameanza kucheza mpira ni goli la 89,522. Ndio goli ambalo ni goli la 89,000 kitu kama hicho. Ndio amefanya hivyo. Kwa hiyo ni magoli yake mengi huwa anafanya mara kwa mara, mara kwa mara, huwa inajirudia sasa mpaka tumeanza kuzoea. Yeah.
Okay, sasa tuzungumzie sasa golikipa. Leo wanasema katobolewa. Bao la kwanza leo kwa Mkapa. Wanasema ndio bora wake unaishaisha. Nyinyi kama wana Yanga, hili swala mnaliongeleaje?
Amefungwa kwa sababu kipa anakaa muda mwingi achezi mpira, kwa hiyo kama anajisahau hivi. Ilifikia hatua tukawa tunaomba wale watu wa Red Cross wale waliokuwa wamekaa pembeni hapo, tulikuwa tunawabembeleza wachukue kiti wampelekee akakae pembeni ya goli pale, kwa sababu kuna muda alikuwa amejisahau kabisa, hadi anakuja kustuka namna hii, niko uwanjani, ndo anakuja kufungwa goli. Kwa hiyo tunapenda wapinzani wawe wanajaribu kuja mara kwa mara ili awe mchezoni. Asipokuwa mchezoni anaweza akafungwa hata goli 60.
Okay, una neno gani la kuambia wapinzani kuelekea kwenye mbio za ubingwa?
Mpinzani wetu nani? Nani?
Simba anasema yeye ndio mpinzani wetu.
Simba hawezi kuwa mpinzani. Wewe angalia kutoka Yanga anayefuata chini nani? Nani anafuata?
Anafuatia polisi.
Huyo ndo mpinzani wetu sisi. Sisi na jeshi la polisi damdam. Hey, sisi tunalinda raia na mali zake bwana.
Sasa wao wanang'ang'ania, wanasema nyinyi hamtoboi ndio mnavyoanzaga.
Sawa. Wao watoboe kesho kama wanaweza.
Ndio wanasema kesho wanaanza ligi.
Kesho ndo wanaanza. Sisi wakati wao wanaanza sisi, alafu wakumbuke tuna mechi nao ujue. Yaani wasijisahaulishe.
Mapema tu
Tuna mechi nao na muda utafika na tutacheza, na kadiri tunavyocheza kila baada ya mechi sisi tunazidi kukua zaidi, tunafunguka zaidi. Kwa hiyo hivyo tunavyozidi kufunguka, kwanza tuna mpango kipa apunguziwe kazi za kufanya. Kama TFF atakubali basi uwanjani tuwepo tunacheza bila ya kipa. Basi.
Wala shukrani sana.
Asante sana.
Kama yuko nafasi ya 4 na ya 5 usizungumzie mtani. Mtaje tu kama Simba timu ya kawaida. Mtani mimi ni mtu ambaye ananifukuza kwa karibu. Polisi, umeona? Yaani ndio watu hata mimi ndio watani wangu. Huyo Simba hivi wewe mtu ulipo nafasi ya 4 unamzungumzia eti mtani, unanikosea. Kwa hiyo Simba kama Simba anacheza timu ya kawaida anacheza kesho, tutakuja kuangalia Simba, tutaangalia Simba ina wachezaji mmoja tu. Yaani ina mchezaji mmoja.
Asante na endelea kufuatilia chaneli yetu ya Ather TV. Kama ni mara yako ya kwanza umekuwa na sisi, basi nikukumbushe bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe na kisha uguse alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kupata habari zetu zote tunazoziweka kupitia chaneli yako ya Ather TV. Bana, mimi naitwa Arthur King, nikuage kwa sasa. Bye bye.